Sio matumizi, unaweza ukaweka malengo yakafika au yakashindwa kutimia vile vile. Itategemeana na namna unavyojiwajibisha kuyafikia malengo yako ili upate mafanikio ambayo ulikuwa ukiyaota. Ndoto ambazo walikuwa wanaziota bado wapo usingizini, hawataki kuamka kwa sababu ya matokeo wanayoyapata. Waliwaita Waarabu wa mahema wa kuhamahama, hawashindi kupata matokeo na watalipa kisasi. Mambo yakawa tofauti katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndio hao hao ambao wamewafanya vibaya TP Englebert Mazembe ambao walitoka sare ya walitoka draw na Msaji ambao wamewafunga Young Africans katika ardhi yao ya nyumbani Julai 5, uwanja ambao CR Belouizdad alimfunga bao 3, yeye kafanikiwa kufunga bao 2. Hali ikoje kwa wana Young Africans? Tupo hapa na Nasoro ambaye alizungumza na kushindwa kuheshimu mpira una dakika 90 ili ajue anatunza akiba ya maneno ya mlinde pale ambapo timu itakosa matokeo. Vipi kaka? Baraghashia imeshindwa kukaa mahala pake vizuri. Uhali gani kaka?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele, watu wote wa stesheni mpaka dakika hii wote tupo salama.
Upo salama kwa muonekano, lakini kuna usalama moyoni kwa matokeo ya Young Africans?
Mimi nipo usalama kote kote mpaka loni.
Mpaka rohoni. Young Africans ulizungumza na ukasema mechi ambayo haikupi wasiwasi wala pressure aina yoyote ni dhidi ya Waarabu wa MC Alger, na ukadai kwamba Young Africans haina cha nyumbani wala ugenini, matokeo popote. Kulikoni?
Ule ni mpira. Tumefungwa, tumekubali, timu imerudi najipanga. Kesho tarehe 11 timu itasafiri kwenda Kongo kucheza na Mazembe.
Umeanza kuheshimu sasa mpira,
Hatuheshimu mpira kwa sababu nafasi bado ipo ya Yanga kucheza robo finali.
unajiamini kwa kikosi chako.
Nafasi ya Yanga kucheza robo finali bado ipo.
Young Africans ya kumweka Stephane Aziz 45 za kipindi cha kwanza.
Nafasi ya kucheza Yanga robo finali bado ipo, au unasema ipo?
Mimi nakusikiliza wewe, unasemaje?
Kwa sababu unaona mazungumzo yenu yote mmewatoa Yanga kwenye kucheza robo finali kwa kupoteza mechi mbili.
Mdomo kaka, mdomo ndo unawaponza.
Mdomo hakuna unamponza mtu, hakuna mtu yoyote anaenda kukuambia timu yangu inaenda kufungwa. Kama utamuona mtu huyo duniani, basi ujue huyo akili hana.
Lakini kuna namna ambavyo mchezo unaheshimiwa kwamba bana, kwa aina ya wapinzani tunaokwenda kukutana nao, wacha tusubiri tuone dakika 90, lakini kwa aina ya kikosi chako unatarajia walau mechi itakuwa kwa 50-50 au la, lakini wewe ujipa matokeo kwa upande wako tu na si kwa yule mpinzani.
Jafeti, na kurudia tena, hakuna shabiki duniani yoyote yule timu yake inavyoenda kucheza anakuambia inaenda kufungwa au matokeo yote yanapatikana. Shabiki kazi yake kukuambia timu inaenda kushinda tu.
Kwa unakubali moyoni kwamba Young Africans hii imekuwa mchukucha, lakini nje inabidi ujikaze.
Unavyoona wewe.
Yaani wewe utuambie nafsi yako.
Unavyoona wewe, mimi naiona Yanga ipo sawa na haina shida, kupoteza mechi ni sehemu ya mchezo. Si ushaelewa?
Lakini
Na Yanga imepoteza, bado Yanga itashinda.
mnasema msifananishe kifo na usingizi. Ni kwamba mpo kwenye kifo sasa.
Unavyoona wewe kama sisi tupo kwenye kifo.
Wewe unachagua kuwa eneo lipi?
Ila sisi tumefungwa. Hatujafa. Ila sisi tumefungwa.
Mmefungwa.
Si ushaelewa? Tuna mechi 6.
Mmesalia na 4, 2 mmecheza.
Sawa. Zimebaki ngapi?
4.
4. Tukishinda zote Yanga acheze.
Alama 12.
Anacheza robo acheze.
Sasa umeshinda kwa mdomo, unashinda uwanjani.
Unaitwaje Yanga? Unaitwaje Yanga?
Ndio nakuuliza, unashinda kwa mdomo, unashinda uwanjani.
Kwani wao walitufunga wapi?
Wamefunga uwanjani
Na sisi tutashinda uwanjani.
kwa dakika 90.
Wao walitufunga dakika ngapi?
Mlichekelea mkaona kundi ni rahisi, lakini nimesikia kauli ya Ally Kamwe akisema mechi ni ngumu na hii ni klabu bingwa, kwa maana ya kwamba mechi mbili ambazo zimewapa matokeo hasi zimewafanya muamini kwamba ushindani ni mkubwa kwa klabu bingwa.
Hakuna klabu bingwa ushindani unakuwa mdogo. Klabu bingwa zote miaka yote ushindani unakuwa mgumu. Sawa. Na hilo Jafeti lisikupe tabu. Sisi mwaka jana tulipigwa mechi moja, tulisuluhu mechi moja. Watu wote walitutoa. Baadaye tukaenda kucheza robo finali.